Wangu Brian Weke anatembea kwa kibali kisio ya kawaida. Mengi ya hayo kwa kitabu cha Esther ni kwa karama ya Wayahudi ambayo tunasoma. Na kwa kitabu cha Esther, malkia alikuwa na kibali ya kipekee mbele ya mfalme. Cha kwanza nafikiria hayo kutoka kwa kitabu cha Esther. Ya pili nafikiria hayo ya kuwa Esther alikuwa anapenda Wayahudi sana, na sababu ya mamlaka yake, sababu ya uwepo wa Bwana iliyokuwa juu yake, aliokoa Wayahudi. Mgeni wangu Brian Mike ako na mengi zaidi ya kushukuru. Unajua Brian, nikifikiria yale Mungu ametenda kwako, haujahitimu katika chuo, lakini watu wa mamilioni matajiri wanajua hekima ulio nayo. Unaendesha kampuni ya mamilioni ya pesa na makampuni mengine kadhaa, ndiyo hazina ulio nayo na familia yako. Basi hii kibali isiyo ya kawaida unaiegesha kwa pande gani? Kibali katika maisha yangu inatokana na uhusiano wangu na Mungu. Nikiwa na Mungu, nikiwa kijana mdogo, hata kwa kiwa na miaka 10 nilikuwa nashirikiana na Mungu, nilikuwa nasoma Biblia yangu, nilikuwa nasikiza kanda za Mungu. Kijana wa miaka 10 anajua nini kuhusu Mungu? Eh? Kijana wa miaka 10 anaelewa nini? Najua mjomba wangu alinieleza kuhusu Mungu na akanipia andiko ya kuwa vitu vyote vinawezekana kwa yule aaminie, na nikaanza maisha yangu nikiamini hayo, na kupitia hayo na kupitia neno la Mungu nikawa nasoma Biblia na kuelewa zaidi, na kaanza kunena nami jinsi tunanena hivi ya urafiki. Kama kijana mdogo ulifanya yale ambayo uliambiwa na ukapata $500. Naamini hayo ni za kimaisha. Kwa kama kijana uliweza kutoa dhabihu kwake Bwana. Niambie kuhusu dhabihu hiyo. Niambie kuhusu $500. Najua ya kuwa kutoa yafaa kuwa hali ya maisha yetu, na hii ni wakati ambayo nilitoa na nikijua ya kuwa ni muhimu kutoa, nilisikia sauti yake, manake ni mzuri kusikia sauti yake, na akanitumia baraka zake. Basi nilitoa $500 na nilitoa kama nilikuwa napanda mbegu, na siku hizi kwa mbegu hiyo niliyopanda nilipata zawadi, na badala ya kupanda mbegu na kupata zawadi kwa biashara, vitu zikaanza kufanyika. Nikaweka meza kama hii, na tulikuwa tunakaa na watu mamilionea. Hayo yalikuwa yanafanyika sababu ya mbegu ambayo nilipanda, na kwa wakati huu nafanya kazi na kampuni mingi sababu ya mbegu hiyo. Je, unapata wakati mzuri ukiwa karibu na Mungu? Ndiyo, ninafanya hayo. Lakini unajua uko na familia, uko na watoto, uko na biashara. Ndiyo, vitu vyote ambayo ninafanya sasa hivi ni sababu ya kuwa mahali fiche, mahali ambayo tunawasiliana na yeye moja kwa moja. Pesa ngapi unatengeneza kwa huduma? Sitengenezi pesa yoyote, maana mimi nimejitolea. Kazi yangu ni kutafuta njia zingine za kutengeneza pesa, na familia yangu yote wamejitolea kwa huduma. Basi ni wakati gani unafaa kuwa speseli kwa ushirikiano na Mungu? Wakati wowote unaweza kuwa na ushirikiano na Mungu, manake ukiwa na ushirikiano na yeye, kitu kinakuja katika maisha yako kama kibali limeunganishwa na uhusiano wako na yeye. Kuwa kibali kwa Mungu inatokana na hali ya uhusiano wa karibu sana na yeye.
Basi nilijua kumhusu na yeye pia akajua kunihusu. Basi nikaendelea kufanya kazi na watu wengi wakawa wanaweza kunifikia sababu ya kibali ambayo nilikuwa nayo. Basi umenena kuhusu hayo kwa kitabu chako. Napenda mada ya kitabu yako. Najua mafundisho hayo ni zaidi ya hapo. Umeyanakili katika kitabu chako. Je, watu wanakuambia ya kuwa wanapata hayo kutoka kwa kitabu hiki? Ndiyo, kwa hakika hayo yanafanyika. Na ujumbe ambayo nilikuwa napata ni kuelekeza watu kwa uwepo wa Bwana kupitia kwa kitabu hilo, kupitia kwa ujumbe hiyo. Tukirudi, nataka Brian akwambie wakati alikuwa katika ufalme wa Bwana na yote anayo yametoka kwa ufunguo kwa ufalme wa Mungu. Tutarudi. Halo, Sidroth hapa tukiwa na Brian Weke. Brian, ulikuwa na ufunuo ya maana sana wakati mkono wa Bwana ilikujia. Eleza hayo. Basi niliyoona kwa maono, niliona mkono wa Bwana. Niliona mkono wa Bwana juu ya watu wake, na akaanza kuachilia kwa watu wake mali ya kiroho, akaanza kuachilia watu, na walikuwa umati wa watu, na akawaachia baraka na hata mali za kiasilia, na hayo yalibadilisha maisha yangu, manake niliona hayo yakifanyika, na akaanza kuita hawa watu waweze kukuja. Na yale yalifanyika ni ya kuwa sio watu wote walikuja, bali ni wachache ndio walikuja. Walikuwa na shughuli ya kufanya vitu vyao, wakawa na shughuli. Basi alikuwa anabadilisha maisha yangu kwa kuona hayo kwa maono, manake najua ya kuwa alikuwa ananiita kwa uhusiano wa karibu na yeye. Na wale ambao walimjia waliweza kushinda uhusiano huo pamoja naye. Baraka ikaanza kukua kwao, na watu wakaendelea kukuja na kukuja, na wale waliokuwa na uhusiano wake waliendelea hivyo, na wale wasiokuja uhusiano wao ilikuwa inakauka. Basi ulikuwa na maono ya vyumba eleza. Basi nilikuwa nikifanya vitu zangu kwenye kompyuta na nikahisi uwepo katika nyumba yangu, na kila kitu kilichokuwa nyumbani iliweza kugundua ya kuwa kuna kitu ambayo kilikuwa kinafanyika. Niliona mtu akisimama na nguo nyeupe, na Mungu akanieleza vyumba ambavyo vilikuwa vinalinganishwa na nyoyo za watu. Na nyumba niliyoona ilikuwa ni kama hoteli, na kila nyumba ilikuwa na mlango, na sakafu ilikuwa imetengenezwa na ilikuwa inatoa harufu. Na Mungu akanielekeza nikaweza kutembea katika kila chumba, na alipokuwa ananionyesha nyumba hayo, na alikuwa ananiambia ya kuwa nyumba zilikuwa zimejawa na hali ya anasa, zikiwa na televisheni, na kunaniambia ya kuwa maisha ilikuwa imejawa anasa ya kujifurahisha na kuangalia televisheni na vitu kama hayo. Na tukaenda kwa chumba kingine ambayo ilikuwa na vikombe ambavyo watu wanashinda ama trophy. Na najua mtu mmoja aliyekuwa na nguvu sana ambayo aliweza kuwa mshindi kwa wakati fulani. Na nikaweza kuona mtu ambayo aliweza kutizama Yesu na akaweza kugeuka na kuanza kupanguza kikombe chake. Na vyumba vingine vile vile vilikuwa vimejaa vitu tofauti tofauti. Na tulipofika mahali patakatifu, Yesu alinigeuzia na akaniangalia akilia, na akaniambia ya kuwa, Brian, hakuna nyumba moyoni mwako kwangu.
Na mimi pia nikashikwa na huzuni, na alikuwa anabadilisha maisha yangu kwa kuona yale yaliyokuwa moyoni mwangu. Nini unaambia watu ambayo wanatutizama kwa wakati huu? Naweza waambia ya kuwa unafanyia kazi moyo wako, na huu ndio wakati mzuri uweze kupeana Yesu Kristo vitu vyote, uweze kumpa moyo wako na uweze kupata uhusiano wa karibu sana na yeye. Anataka kuwa rafiki yako. Basi unaweza tembea kwa kibali cha pekee ambayo Brian aliweza kuipata, na kila mtu katika familia yao walihisi uwepo wa Mungu katika hali usio wa kawaida. Mojawapo wa watoto wanaomba na inakuwa kwa njia kuu sana. Najua nini? Unaweza kuwa na familia kama hiyo. Tutarejea tena. Niko hapa pamoja na Brian na nasema ya kuwa amebarikiwa zaidi ya unavyofikiria. Na nataka nikuambie kitu, ikiwa utajua familia yake Brian, kwa nini uliamua kuleta familia yako mzima kwa hali ya isiyo ya kawaida kinyume na wengine? Nilisema ya kuwa nataka nikuwe na familia yangu, na niligundua ya kuwa siwezi wacha familia yangu nyuma, manake familia yangu ni moyo wangu, na ni moyo wangu inageuza watu, ambayo inaleta watu kwa karama ambayo Mungu ameniweka. Na naona wewe unasaidia baba yako kwa kushika kipasa sauti. Wewe una miaka ngapi? Miaka 4. Ninafurahia karama na zawadi yako. Naona unaweza wasaidia na kujaza moyo wako. Unajua Yesu aliombea watu, alikuwa na ushawishi. Niambie kuhusu mtu mmoja ambayo uliwahi muombea. Basi kuna wakati ambayo kila mahali nilikuwa naombea watu na nilikuwa nawawekea mkono na nahisi yale ambayo walikuwa wakihisi, na nilikuwa nikiwa nawaombea na nahisi uwepo wa Bwana na wanapona, na uwepo wa Bwana hata unaponena. Je, shingo la mtu linaponya sasa hivi? Mgongo ya mtu linapona sasa hivi. Ulipokuwa ukinena ni kama uwepo wa Bwana lilitoka kwako. Niambie kuhusu mtu mwingine ulimwombea tena. Basi kuna wakati niliombea msichana fulani na ningehisi upako na uwepo wa Mungu, na nilipomwombea nilikuwa nahisi nguvu ya Mungu ndani yake, na akaweza kunijibu kuniambia ya kuwa Mungu alimponya na mtoto akaendelea kukua na akakua zaidi, na kila kitu Mungu aliweza kuyafanya. Hiyo ni zawadi mkuu sana. Je, Ryan, we pia umekuwa na msisimuko wa Mungu? Umekuwa na hayo kwa muda mgani? Hayo yalianza katika maisha yake akiwa na miaka 2. Alikuwa ameanza kuwekea watu mkono, na hata akiwa na miaka akaanza kunena neno ya hekima. George, unapenda kuomba moto wa Mungu kwa ajili watu? Eleza hayo. Kila wakati nikisema moto wa Mungu, watu wanaponya. Uwepo wa Bwana inakuja na watu wanaponya. Wacha tuone sinema ya Jordan akiombea watu ya kuwa naomba mkuwe katika moto, naomba moto wa Mungu iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Na Molin, wewe umeenda katika karama ya uponyaji. Niambie jinsi watu wanahisi unapoomba. Mimi kuna mtu nilimwombea alikuwa na shida ya masikio na alirudi kwangu akaniambia ya kuwa amepona kwa kazi ya Mungu. Hii ni hali isiyo ya kawaida kwangu, na vile vile uko na neno la hekima. Wacha tuone sinema Molin akiombea mtu. Naona Mungu akikutumia.
Molin, una miaka ngapi? 12. Na je, unafurahia kuombea wagonjwa? Najua hiyo ndiyo karama kuu ambayo inafanya kazi ndani yako. Niambie mtu mmoja ambaye ulimwombea. Kuna wakati mmoja ambayo mtoto alikuwa na ugonjwa wa saratani na nilimwombea. Baada ya wiki chache alipiga akasema ya kuwa amepona. Hii ni hali ya kuu. John, nataka niombe kwa karama ulio nayo uweze kutizama picha, uweze kutizama watazamaji wetu na uweze kuomba jinsi Bwana anakuelekeza kwa wakati huu. Sasa hivi watu wote waweze kuponya katika jina la Yesu Kristo ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa asma, maumivu katika kifua, maumivu ya shingo, maumivu ya mgongo yaweze kuponywa katika jina la Yesu. Molin, unaweza kuwa na jambo lolote sasa hivi. Naona mtu aliye na maumivu ya mgongo na naomba Mungu akuponye sasa hivi katika jina la Yesu. Na naona mtu akiwa na kichwa yake ikiwa na maumivu uweze kupona sasa hivi. Na naona mtu aliye na uvimbe uweze kupona katika jina la Yesu. Je, kuna mwingine ako na neno lolote sasa hivi? Ndio, kuna mtu aliye na ugonjwa wa saratani. Kuna msichana aliye na ugonjwa wa saratani, amekuwa nayo kwa muda fulani. Mungu anakurejesha, na tunaponena sasa hivi chembe chembe hayo za saratani zinaponya katika jina la Yesu. Na kuna mtu ambayo ako na shida katika mguu yake. Mungu anasema ya kuwa unainuka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Na kila kitu natizama sasa hivi yanatoka kwa mtu mmoja. Brian, niambie fiche fulani kutoka kwa Mungu. Unajua ukiokoka umeokoka, na mzigo ulio nayo ni uhusiano naye Mungu. Na mimi pamoja na mke wangu ilinichukua muda niweze kujua anachopenda, niweze kujua rangi apendacho, chakula apendacho. Ilinichukua muda, na hivyo ndivyo tukiwa kwa ufalme tutaweza kujua yale ambayo yanapatikana kwenye ufalme. Unakaa na Yesu ndio uweze kumwelewa zaidi kwa mahali fiche. Huwa ukiwa na Mungu kwa hali ya dhati, basi hayo yote yanamwagika nje, yanamwagika kwako. Yanayomwagika, nasikia Mungu anaponya watu. Mtu aliyekuwa na shida ya shingo, songeza shingo yako sasa hivi. Mtu aliyekuwa na ugonjwa ya mgongo, na ugonjwa wa mgongo umeenda sasa hivi. Mtu aliyekuwa na shida kwenye kichwa, sasa hivi vitu zozote ambayo unahitaji sasa hivi. Kitu yoyote kutoka kwa familia. Nasikia watu ambayo walikuwa wanashindwa na hali ya huzuni, Mungu aweze kuwaonekania sasa hivi katika jina la Yesu. Molly, wewe una nini? Na hisi sasa hivi mtu ako na shida ya shingo iweze kuponywa katika jina la Yesu. Unajua mwezi huu ni mwezi wa Wayahudi ya sherehe, na tunasoma hayo katika kitabu cha Esther, na tunapata na mambo mawili. Moja wao ambayo tunapata ni kibali usio wa kawaida. Sio kibali tu, bali ni kibali yasiyo ya kawaida, na mpangilio ilitengenezwa, na naamini Brian unaweza kuombea watu waweze kupata kibali sasa hivi na Mungu na kwa ongezeko. Baba, tunawachilia sasa hivi kibali isiyo ya kawaida kwa wasikilizaji wetu sasa hivi, maana tunajua kibali linakuja kwa kusikiza, kibali kwa kazi katika maisha yao, na wanapopata kibali waweze kubadilisha maisha yao kwa miujiza katika jina la Yesu. Unajua sababu Malkia aliweza kupata kibali mbele ya mfalme. Sijui kama umewahi kupata haya, lakini kuna ahadi katika kitabu cha Mwanzo Tatu, Mungu anasema ya kuwa nitabariki wale ambao wanabariki watu wangu, nitaongeza wale ambao wanawaongeza. Na unajua yale yalifanyika kwa Haman, aliweza kwenda kinyume na watu wa Yahudi na aliweza kunyongwa. Na Esther alibariki watu wa Yahudi na aliweza kupata kibali. Na wakati watu wa Yahudi waliweza kupewa upanga, uvuvio ulionekana katika nchi hilo. Na Esther ni aina ya kanisa la mataifa ya mwisho, sio kwa nguvu zake, bali ni kwa nguvu la Mungu mwenyewe. Nitawaombea kwa muda ombi ambio naombea watu kupata neno, na nataka kukuambia ya kuwa hata mimi mwenyewe sifanyi ni ya rahisi, lakini inaguza mpaka moyo wa mfalme. Na unajua jinsi Mordekai aliambia Esther ya kuwa usiposimama na watu wa Yahudi sasa hivi nitainua usaidizi kutoka kwingine. Je, unajua kwa nini uko katika ufalme wakati huu? Huu ni wakati wa hatima. Nitakuombea na jinsi tunaombea watu na wanapokea kutoka kwa Mesia. Utapokea wewe pia utakopea mapenzi yake ninapokuombea sasa hivi. Naiita upako wa Esther. Nitakuombea kuwa tayari kupokea, kuwa katika hali ya kupokea ambayo ukirushiwa basi unapanua mkono uweze kuishika. Nataka ushike kitu sasa hivi katika hali ya kiroho, sio hali ya kawaida. Nataka familia yako vilevile yaweze kushika hayo, maana najua damu ya Esther iko katika familia yako. Katika jina la Yeshua nawachilia upako wa Esther, upako wa Esther, upako wa Esther. Katika jina la Yeshua, pokea sasa hivi, pokea upako wa Esther sasa hivi katika jina la Yeshua. Amen.